Yangu ni rahisi. Rahisi kiasi kwamba tunaenda kupokea wale ambao wamebatizwa siku hii ya leo. Tumebatiza watu 15 wa kutoka Milimani, mnasemaje? Na kule Kitengela East tumebatiza watu 10, mnasemaje? Alafu na kule New Valley tumebatiza watu 8. Haleluya. Watu ambao hamkuanguka hesabu shule, ukisema 15 uongeze 10 uongeze 8, wote ni wangapi? Atakayepata kwanza lollipop iko. Unaona sasa? Inakuwa ni 33. Wanakuwa ni 33. Sasa tumebatiza watu 33. 33. Yule ambaye alijitokeza mwisho nikingojea alikuwa 8. Alikuwa ndiye 8, sawa. Wa 9. So ni 34. Thank you so much. Kwa hivyo watu wa Mungu, na wako wapi? Wapi hao watu? Ndio wamekaa hapa. Hebu simameni mkuje hapa tafadhali. Simameni hapa muweke laini mzuri hapa tu, hapa. Na tufanye haraka haraka. Sasa mmekuwa jeshi la Yesu. Mnaitwa haraka haraka. Muweke laini hapa. Uangalie huko ili wale waone na wao wataweza kuwaona na hao wako hapa wataweza kuwaona. Muangalie upande wa chini huko. Hapa, hapa, hapa. Laini moja. Muangalie kamera huku. Muangalie kamera huku, laini moja tu. Laini moja. Kienda hivyo. Very good. Very good. Very good. Laini moja, laini moja, laini moja. Very good. Hawa ni 15. Wamefika watu 15. Okay, mmoja ameshaenda. Nafikiri mmoja ameenda tayari. Elder yule alienda? Okay, sawa sawa. Tutaendelea. Wale ambao mmebatizwa na wasalima mjambo? Mko salama? Mko na furaha? Mimi mmeanza kuongea kwa lugha. Okay, sawa sawa. So tunashukuru. Letu ni kuwaleta mbele ya kanisa. Hili ndilo kanisa lenu, waweze kuwapokea na tuwape mkono wa kuwakaribisha, na pia tuweze kuwasaidia na watu ambao watakuwa wanawasaidia kukua kiroho. Kwa hivyo kanisa mjitayarishe, saa zile nitaitisha watu ambao watakuja kutembea na hawa. Tafadhali kama we ni unajua unaweza kushika mmoja hapa, uje usimame nyuma yake ili uwe unamonitor kumsaidia akue kiroho. Ni kama kumshika mkono, unatembea naye katika safari hii ambayo iko na milima na mabonde. Inawezekana pengine wakati umemuona amepotea kanisani unampigia simu haraka. Unaweza kuwa unampigia simu, maana siku hizi ni za mtandao, unapiga simu unaomba naye akiwa kwake mahali popote ambapo alipo, akiwa na changamoto yoyote anaweza kukufikia na akuulize kama unaweza kumpatia usaidizi wowote wa kiroho. Kwa hivyo endelea kuchunguza hapa, uangalie saa zile nitaitana nani ambaye utakuja usimame nyuma ya nani ambaye utakuwa sasa we mlezi wake. Kabla tufike hapo ili wapewe zawadi, nasikia kuna zawadi ambayo watapewa. Ningependa nisome fungu moja ama mbili na msikize kwa makini. Ningependa tuingie kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15. Nani yule ambaye alikuwa anasoma? Nimesikia msomaji anasoma hapa haraka sana. Ako nyuma hapa. Ai, huyu jamaa anapaswa kuwa kwa Radio Citizen ama kwingine. Very good. Haya, John 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nani alikuwa anaongea hivyo? Nani alikuwa anaongea? Ni Paulo? Ni Sila? Ni Abrahamu? Ni Yesu? Ama ni nani? Yesu ndiye alikuwa anaongea, si ndio? Ambaye amewaita na mkaitika na mkakubali kufanya kile kitendo ambacho alichofanyiwa mwenyewe pale mto Yordani. Sasa anasema mkinipenda Mtashika sheria zangu. Anasema hivyo, you keep my commandments. Sasa sikiza, Yesu akiongea maneno haya alikuwa anatayarisha wanafunzi wake kwa sababu alikuwa karibu kuondoka duniani akielekea mbinguni. Na akawaambia ni sawa, nimekuwa na ninyi lakini sasa mimi naondoka. Lakini mjue kuna kitu kinachoitwa upendo. Mkinipenda mtaweza kuzishika amri zangu. Sasa ninyi sijui kama vile ambavyo mmempenda Yesu mtaendelea kushika sheria za Mungu. Leo ukikutana na mtu vile umebatizwa hivi, uende akukanyage kidole, sijui kama utaanza kuropokwa vile ambavyo ulikuwa unaropokwa jana na juzi, ama utakuwa mtu ambaye amebadilika. Sikia kisa hiki. Mhubiri mmoja, wale wanavalianga kofia za white hapa juu, sitaki kutaja hilo jina, mnawajua. Wanawekanga kofia za white hapa juu, vitambaa vya white. Sasa akawa ametoka kanisani huko kwetu, na kwetu unajua kuna milima, mabonde, kuna mito. Sasa akitoka kanisani ng'ambo ile, akaja akafika mtoni. Mto ulikuwa umewekwa mawe ambayo lazima ukanyage ukiwa peke yako, na yule ako upande ule angoje. Sasa wakati ambapo alifika pale, akakuta kuna mwanaume mmoja alikuwa amekanyaga mawe, na badala ya kuvuka haraka ili apishe wengine, akainama pale akaanza kuchukua maji akinawa uso. Yule mhubiri akaja akangojea, akakasirika. Akamuuliza, wewe unafikiria hii barabara mto huu ni wewe peke yako unavukaga hapa? Auone tumesimama tukikungoja ili tuweze kuvuka na sisi? Yule akamwambia, ndugu yangu utangoja na sina haraka. Mhubiri akakasirika, akatoa ile kilemba yake akaweka chini. Akamwambia, nataka ujue mimi sijibiwangi hivyo. Na kwanzia unajua nimetoka kanisani, lakini huyu Yesu wangu nataka kumweka wapi? Chini, ili tujuane, tumenyane, maana umenikosea adabu kama mhubiri, mtumishi wa Mungu. Na akamwambia, wanaume huwa tunaonana mchana jua likiwa limesimama. Ngoja niweke Yesu wangu chini, halafu tumenyane kwanza. Akatoa kile kilemba akaweka chini, akakunja mikono, wakaenda sasa waanze kupigana na nani? Na yule mwanaume. Oh, aliyekuwa anajiita mtumishi wa Mungu alitandikwa. Alitandikwa. Unafikiri alitandikwa kwa nini? Kwa sababu alimweka Yesu wake wapi? Wewe ukiweka Yesu chini utatandikwa ile hujawahi kuona. Nani atakayekutandika? Si mume wako, si baba yako, si mke wako. Lakini kuna yule mmoja ambaye tumekuwa tukihubiriwa hapa for 2 weeks mpaka mkaamini ya kwamba mmetoroka kwake muingie kwa Yesu. Anaitwa nani? Shetani. Atawatandika ile hamujawahi kuona. Mjue sasa mmeingia katika vita. Yesu anasema mkinipenda mshike sheria zangu na itakuwa vizuri. Kwa hivyo wana wa Mungu, amri za Mungu hizi si nyingi na si mzigo, ni chache, na ukizishika utakuwa na amani katika moyo wako. Mungu azidi kuwasaidia, azidi kuwabariki. Safari hii ambayo mmeanza, muianze vizuri. Na nitarudia hapa tena vile nilirudia tukiwa kule kwa maji. Niwaambie hivi, mtaendelea kulelewa ama kufundishwa, na wakati kanisa litakapoona ya kwamba mmekomaa kupewa kazi katika kanisa, mtapewa kazi tofauti tofauti. Tafadhali wakati wowote usidhubutu kusema. Na kanisa nataka musikize hivi. Wengine wetu tumekuwa na mbio sana ya kusema, mimi kazi nimepewa siwezi. Na Biblia yangu inaniambia Mungu huwa anaita watu alafu ndio anawatumia wakiwa vile wako. Sasa wewe saa ile utaitwa kanisani upewe kazi, tafadhali iwe ni mahali popote, iwe ni kuwa deacon, iwe ni sehemu yoyote ile tu, mwalimu wa watoto, tafadhali enda pale alafu piga magoti ulize Mungu, Mungu, sasa hii kazi nitaifanya namna gani? Tusiwe haraka wa kutoroka kazi ya Mungu. May God bless us in Jesus name. Tuamini, tuombe, alafu tuingie katika hiyo session nyingine tukimalizia. Mungu wetu, bariki wana wako hawa ambao wamebatizwa. Wanapopokelewa na kanisa sasa, ninaomba usimame nao na wakamilishe safari hii wameanza. Utakapokuja mara ya pili, kama utawakuta wakiwa hai, wabadilishe waweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kama watakuwa wamelala mavumbini, wasikie sauti, majina yao yakiitwa, na waweze kutoka mavumbini, waweze kukulaki ili waweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sisi nasi tutayarishe tutakapokuwa tunawakuza, ili Baba wa mbinguni tusiye tukawapoteza, lakini tuweze kuwaelekeza na waweze kumaliza safari hii ambayo wameianza. Ni katika jina la Yesu tunashukuru na kuomba. Sasa ninaomba wapi Elder David, wapi elders wenzako kuja tuweze kuwapa mkono, tuwakaribishe. Alafu pia ninaomba sasa wale ambao watasimama na hawa watu ambao wamebatizwa waweze kuja wasimame nyuma yao. Ni nani ambaye angependa kuja asimame nyuma ya mmoja wao hapa, aweze kusema kwamba nitatembea na wewe na asante kwa vile umefanya uamuzi huu mzuri, ili tuweze kuwasaidia kuendelea kukua kiroho. Asanteni sana elders kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Naamini ya kwamba tutashirikiana ili wao tusiye tukapoteza hata mmoja, kwa sababu sasa hawa wamenunuliwa na Yesu. Members of the church, kuna yeyote ambaye angependa kusimama na yeyote hapa? Kindly tusiwaache kama mayatima. Naona wanawaita jameni, hata wameanza kuita wale. Kama unajua, asante sana mami, asante kwa kuja. Nani mwingine ambaye anakuja asimame na mmoja hapa nyuma? Kindly. Okay, asante, asante kwa wale ambao mnakuja, asante kwa wale ambao mnakuja. Oh, good, good, good. Okay. Sasa naona watu wamenyamaza. Ninyi ambao mko hapa, kuna yote ambaye mnajua ambaye mungependa asimame na ninyi, unaweza kusema hapana, nataka fulani aweze kusimama na mimi. Kindly wacha kuangalia chini. Usiangalie chini. Kanisa la Milimani, hampendi watu wakizaliwa katika kanisa lenu. Ni wangapi ambao wamebakisha? Okay, huyu ako na wake, huyu ako na wake, huyu ako na wake, na huyu. Amen, amen, amen. Ah, thank you. Thank you. Asante. Unaweza kuwa hata na wawili ukitaka. Bora tu kila mmoja asikose. Very good. Uko na huyu. Oh, wote wawili. Elder amechukua wawili. Sawa sawa. Aha. Uko na huyu. Haya, uko na huyu. Very good, very good. Nani ako na huyu? Nani ambaye atakuwa na huyu hapa? Very good. Huyu uko na watatu. Asante, uko na watatu. Na wewe? Hao watatu hawa. Na rafiki yetu hapa? Very good. Very good. Elder, nashukuru. Na wewe uko nao. Sasa kila mtu amekuwa covered, si ndio? Kila mtu amekuwa covered. Tunashukuru sana. Niulize wale ambao walikuwa wanapeana zawadi wako wapi? Zile zawadi ambao walikuwa wanapewa? Yeah, wanaweza kupewa saa hii. Wanaweza kupewa saa hii. Pastor Odero, karibu. Uweze kuwabariki na zawadi hiyo, na rafiki yangu muweze kusaidiana muwabariki na kazi hiyo.
Ninyi mmebarikiwa sana. Mnapewa vitabu vizuri hivi jameni. Asante. You can just start. You can just start. Mkutane katikati. Asante sana. Tunashukuru. Na ukienda jiwekee target ya kusoma hicho kitabu umalize. Don't read it forever. Kianze kupata kutu ndio unasema, kuna kitabu nilipewa mahali na sijamaliza kusoma. Thank you, thank you, thank you so much. Kuna yule ambaye hajapata? Oh, sasa hii itakuwa ni yake. Asante sana. Kuna neno la mawaidha ambalo mngependa kuambia kabla waende? Anything? Lakini mmekuwa nao throughout. Umeongea nao huko. So
Bwana asifiwe. Ni raha iliyoje hata katika familia unapopata watoto wapya. Mmepewa vitabu kwa sababu gani? Neno la Bwana li wazi na mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Mara nyingi kuna makanisa au wachungaji wanasema the Bible says na haisemi. Si mumesikia hata wenzetu wengine wanasema kuna fungu fulani ambalo hakuna. Si ni kweli? Kwa hivyo mmepewa vitabu vya kipekee, ujumbe wa kipekee ambao vitabu hivyo vina mafungu. It gives you a reference katika maandiko. Kuwa mwanafunzi mzuri. Kuweni wanafunzi kama Waberea. Walipoona mambo ni magumu, ama unapoona mafundisho yamekuwa magumu, elekea kwa maandiko. Someni vitabu hivyo, ni vitabu vya msingi vya kipekee. Naona ni Sabato ya kweli, When God Said Remember na Steps to Christ. Kitabu hicho kinaitwa Steps to Christ, ni cha kipekee. Kinakueleza umuhimu wa maombi unapoanza safari hii ya imani. Kuwa mtu wa maombi. Sawa? Kinakueleza umuhimu wa kujua kwamba japokuwa wewe ni mwenye dhambi, umeokolewa kwa neema. Unaanza hatua kwa hatua. Unapojikuta mahali una mashaka, what to do with doubt, unashindwa niamue hivi, niamue hivi, kitabu hicho kina mwongozo thabiti kikikuelekeza kwa maandiko jinsi ya kusimama imara. Kuna mambo matatu ili ukue katika imani. Soma, omba. Soma, omba, shirikiana na wenzako. Ushirika. Ni kweli? Unapokuwa katika ushirika una grow, unakuwa katika imani. Unasoma, unaomba na unakuja kanisani kushirikiana ili tuzidi kunoana katika safari hii. Hata kuni ikiwa nzuri sana na uitoe kwa moto uiweke kando, inaendelea kuwaka. Na ndio maana mumekaribishwa katika ushirika huu. Njooni kanisani ili tushirikiane na wenzetu katika vipindi vya mafundisho ya Biblia. Tumekuwa hapa na vipindi vya afya na vipindi vya familia, vipindi vya unabii. Ni kwa kusoma zaidi utaelewa neno la Mungu ili kesho uwe na ushuhuda na unaamini nini. Neno la Bwana limetupa wito, enendeni mkawafanye wanafunzi. Wanafunzi wazuri au mwanafunzi mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kufundisha mwingine alichofundishwa. Hapo lazima nirudie. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kufundisha mwingine kila alifundishwa. Mumesoma hapa. Tumejifundisha wiki mbili. Kuna mambo mmejifundisha. Na ni kweli kwamba hamjajua yote. Mmepewa vitabu, mnazidi kuwa wanafunzi. Kesho nyinyi ndio walimu. Bwana asifiwe. Kesho nyinyi ndio walimu, ili pia na wewe uwe na ushuhuda na umhubirie mwingine. Hawa wahubiri, mwinjilisti Nzomo na ndugu huyu, mchungaji huyu na mimi tulihubiriwa hivyo hivyo tu, na tukakuwa itakuwaje? Unanyenyekea, unasema jamani, nitakuwa kweli, nitasimama. Lakini kwa kuzidi kusoma na kumtegemea Mungu na kuomba na kuwa na ushirikiano kanisani, unazidi kukua katika imani. Na ndio maana kwa neema ya mbingu tumepata muda kwa rehema zake wiki mbili kusimama kuwafundisha. Si ni kweli? Kwa hivyo kesho nyinyi ndio walimu. Bwana asifiwe. Kesho nyinyi ndio walimu. Kesho nyinyi ndio kwaya. Soprano, alto, tena na bass. Si ni kweli?
Ukisikia nyimbo nzuri, walianza hivyo. Ombi langu ni Bwana wajalie neema. Tutazidi kuwaombea na your mentors to walk with them. Akipotea mbingu itakuuliza wewe. Na hakuna anayepotea kwa sababu Yesu amejitwalia. Na ombi langu ni tuendelee na safari hii hadi mwisho wa dahari. Bwana wabariki.
Asante. Sasa kuna vyeti vyenu hapa. Ninashukuru. Pengine I don't know, hebu sikiza, cheti hiki kimeandikwa, kimepigwa muhuri wa kanisa, na cheti hiki akipeani mara mbili. Ukienda uwe careless upoteze, sasa utakuwa na shida. Na siku hizi kumekuwa na technology. Unaweza kwenda ufanye scanning vizuri, uweke kwa drive yako, ili hata hiki kikija kupotea siku moja, you have a copy left, kwa sababu hatutakupatia kingine. Tumeelewana? Sasa vile unatunza kipande chako, tafadhali tunza hiki. Siku hizi hata ukienda kutafuta kazi unaambiwa ama cheti kile ambacho umepewa na kanisa cha kubatizwa. So ni cheti muhimu sana na kinapeanwa mara moja. Shika maneno ya mchungaji, mara moja. Siku ingine usije ukasema sasa mimi pasa, unajua mlinipatia, sasa ikapotea, naomba mniandikie ingine. Hatuandikangi ingine. Sasa ukipewa hii uitunze vizuri. Na ninaomba sana sasa nitaita haraka haraka. Nafikiri mmejuana na wale ambao wako nyuma yenu, mmewajua. Nikiwaririsi mtaweza kuwatafuta muwapate vizuri. Asante sana. Sasa nikikuita jina unakuja haraka, unachukua cheti chako. Wapi Eunice, Eugene Monari? Eugene Monari, haraka haraka. Shika cheti chako haraka. Sawa. Sawa, tunafanya hivyo haraka haraka. Wapi Shamira Nyaberi? Shamira Nyaberi, thank you so much. Okay, wapi Francis Juma? Francis Juma, thank you so much. Wapi Christine Nyaboke? Thank you, Christine. Thank you so much. Alafu wapi Robert Michieka Ondieki? Robert, thank you so much. God bless you. Alafu kuna Dominic Momanyi. Dominic, thank you so much. God bless you. Keep it safe. And then we have Alvin Wafura. Alvin, thank you so much. Christina Hawor. Christina Hawor ametoka kidogo. Ngoja nikuachie hii. Ama itapewa church clerk aweze kukaa nayo. Then we have Emmanuel Titus Ondieki Ontweka. Thank you so much, brother. God bless you so much. You can take your seat. Then we have Deborah Bonareri. Deborah, Mungu akujalie sana. Deborah, uko grade ngapi? Uko form 2. Ukiwa mdogo vile unaonekana. Asante. Alice Mora. Alice Mora. Thank you so much. Watoto siku hizi wanamaliza shule wakiwa wadogo. Irene Kemunto. Thank you so much, Irene. God bless you so much. Then we have Karinael Sarara. Very unique name. And then we have Everin Kerubo. Thank you so much. Umeacha kuogopa maji sasa? Very good. Then we have Doreen Adhiambo Ojiko. May God bless you so much, Doreen. Watu wa Mungu mnasemaje? Asanteni sana na may God bless you so much. Sasa program iendelee vile ilikuwa imepangwa, nimemaliza yangu.